Jasho utafikiri nyani du. Ndio nakuja tu, ndio ushuhuda hivyo. Unamshuhudia mtu anatamani uondoke tu. Ndio, amina. Kumbe ananuka mdomo.
Chambua.
Au umevaa kakimini kako hapa. Anaonyesha mapaja ya nini? Ya nini? Ndio maana vijana wengine hawataki kuoa. Kwa sababu mapaja yanaonekana wazi wazi mtaani. Au unasema mbona umecheka sana? Chakula kizuri lazima kifunikwe.
Amina. Amina.
Ukimwona msichana wa hivyo usioe. Kwa hiyo tunapeleka Yesu hapa. Tunamsikia mchungaji anasema nini? Yesu ni mfanyabiashara, lakini sasa tunaenda kesho kumuuza Yesu kwa watu. Mnanielewa? Huwezi ukaenda ukamshuhudia mtu kwamba uzinzi ni dhambi wakati wewe kuna rafiki yangu mmoja nilienda naye kumshuhudia mahali fulani miaka ya nyuma. Tuliadhirika sana. Msichana mmoja akasema, tena walikuwa wawili. Mchungaji, kipindi hicho sija mchungaji. Hivi kaka Yohana, hata huyu ameokoka? Nasema huyu kaokoka huku juu huku. Tena akasema Kisambaa. Aokoke kihindi che Uwanga. Che Kenya. Yaani kuanzia hapa kaokoka, lakini huko chini hapo utahubiri. Hapo utahubiri. Tunamtangaza Yesu aliye mzuri. Ndio maana Petro na Yohana walipokuwa wamekwea hekaluni kila siku kama desturi yao, walipofika wakamwona mtu anayefanya nini? Anayeomba hekaluni. Akamwambia, tutazame sisi. Msabana sema akamkumpia, akakumpazisho, akamtazama. Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu simama uende.
Amina.
Amina. Amen. Wewe ukasema Yesu anaokoa wakati maisha yako yenyewe ni matatizo. Hapo hamtaki kushangilia basi.
Amina.
Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Wengine wanamaliza sabuni kule shule. Niseme nisiseme?
Sema hadi mwisho.
Umenielewa?
Sema usiruke.
Wengine wanapiga master master. Vijana mpo?
Tupo.
Huwezi ukamshuhudia mtu kama tabia zako mbaya.
Amina.
Huwezi. Kwa tunataka tumpeleke Yesu ili mtu yule mnamshuhudia anasema naam, wewe ongea lolote. Sio unampeleka Yesu kwa watu, wewe mwenyewe kwanza sahani, je, unaletewa pilau ambapo sahani iko chafu, ina manzinzi na manani, unatoa kula pilau safi au biriani, utakula? Sisi ni sahani ya kupeleka chakula kizuri kwa watu. Narudia, sisi ni sahani ambapo tunapeleka chakula kizuri kwa watu.
Amina.
Nasema kwa watu.
Amina.
Lazima sahani kwanza isafishwe.
Amen.
Iwe safi. Sio uwe na makando kando. Kesho kuna wengine watakimbia. Lakini nitakuwa mwaminifu, Mungu atanisaidia. Unanielewa? Sio fuata ninachokuhubiria, lakini mimi wala Tazama, hakuna. Biblia inasema nifuateni mimi kama mimi ninavyofuata nani? Kristo. Haleluya.
Amina.
Niangalie vizuri. Niangalie vizuri watoto wangu, niangalie vizuri. Acheni tabia mbaya. Tunataka kwenda kumhubiri Yesu aliye msafi. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yesu ambaye vazi lake limegombaniwa likapigiwa kura na watu. Huyu mwanaume mfalme wa uzima tunampeleka kwa watu. Unavaa vizuri, kesho vaa nadhifu kabisa. Kama una kaperfume kapulizie. Safi. Kesho na mtu utagonga vizuri. Siku hizi sio zile kali za kuongea sana, zile zile. Siku hizi ni wanaita nini zile? Spray. Inaitwa nini? Yaani ukipita watu fulani wakawa na mafundisho wasema bwana, perfume wanapuliziwa maiti. Hawajasoma Biblia. Utanukaje utanukaje kama nguruwe bwana? Vijana wa Yesu. Kama huna nani basi paka mafuta ya nazi fresh. Si ndio? Jiweke vizuri basi msichana wa Yesu. Jiweke vizuri kijana wa Yesu. Sio utanuka bungo. Nini? Sasa twende kwa wale wanao promotion wale. Anakuja kwenye basi. Jamani kaka, baba zangu shikamoni, wakubwa shikamoni, ndugu zangu wadogo habari zenu. Mimi naitwa alivyovaa. Unatamani kusikiza ile biashara yake. Mimi nauza hata wanaouza kesho kutwa ni Alhamisi. Wanauza nani dawa za sumu ya panya, nao utakuta mkuta amekunja uso. Nauza sumu ya panya na pamoja ni sumu inaua, lakini kwa sababu ya biashara anakunjua uso. Sisi tunampeleka Yesu aliye mzuri, nyuso zetu lazima tukunjuke. Haleluya! Hapa na dawa ya meno hii kwa bei na nani shilingi 5,000, lakini kwa ajili ya promotion, hata kama ameongea uongo. Unashangaa watu, lete mbili, lete tatu, lete nini, keshamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe.